Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'amihi wa bi fadlihi tatanazzalu al-khairat wal barakat wa bi tawfiqihi tatahaqqaqu al-maqasid wal ghayat. Wa as'alu Allah al-mazida min salawatihi wa salamihi ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa hujjatillahi ala al-khalqi ajma'in, sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala rasulina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahm wa tukrimuna binuri alfahm wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufham, innaka ta'lam wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alna 'alimin wa bima 'alimna 'amilin wa bima 'amilna mukhlisin bijahi sayyidil mursalin. Thumma amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, tunaendelea na darsa yetu ya Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, na tumeishia katika hadithi ambayo imepokelewa na Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amridhie. Na Abu Huraira ni aktharu sahaba riwayatan an Rasuli sallallahu alayhi wasallam, ni katika masahaba wakubwa ambao wamepokea hadithi nyingi sana kutoka kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na aliweza kuwa ni mpokezi mkubwa kwa sababu ya kujilazimisha kukaa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sote tunafahamu anayehudhuria sana darasa ndiye anayejifunza sana kuliko asiyehudhuria. Abu Huraira alihudhuria darasa nyingi za Mtume sallallahu alayhi wasallam na akapata bahati ya kuombewa, akapata maombi maalum kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasimulia Abu Huraira kwa kusema toka apate dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila alichokuwa anakisikia kilikuwa hakitoki akilini. Kila alichokuwa anakisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kilikuwa kinanasa, hakitoki. Sallallahu alaihi Muhammad. Abu Huraira qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na tunaposikia qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni vizuri umakini wetu ukazidi na kuongezeka. Haya ni maneno ya Sayyidul Khalq Ashraful Anam, maneno ya kiumbe bora tena kiumbe pendwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema istanzihu minal baul, wafuasi wangu jitahidini muwe mnajichunga Na kudondokewa na haja ndogo. Wakati wa kujisaidia haja ndogo, kila mmoja anatakiwa awe makini, ile haja ndogo ile isimwangukie, cheche zile za haja ndogo zisiangukie katika miguu yake ama sehemu yoyote katika mwili wake. Istanzihu min albaul. Baadhi ya wasomi wakasema tahadhari hii sio kwenye haja ndogo yake, tahadhari hii inaenda mbali zaidi, ukiacha wakati unajisaidia haja ndogo, lakini pia unapokuwa katika mazingira unaweza ukaangukiwa na haja ndogo. Wengine wakasema hata mkojo wa mnyama, haja ndogo ya mnyama. Sawa sawa. Tahadhari unatakiwa uchukue. Baadhi ya wasomi wameenda viral, wameenda mbali kabisa, wamesema hata haja ndogo za viumbe wengine, mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umakini wake unatakiwa uwe maradufu zaidi. Kwa hiyo anasema istanzihu minal baul, jichungeni, wekeni ukingo kati yenu na haja ndogo, haja ndogo isije ikaanguka walau kwa cheche, kwa vitone vidogo katika mwili wako. Kwa nini? Fa inna ammata adhabil qabri minhu, kwa kuwa asilimia kubwa, sehemu kubwa ya adhabu kaburini sababu yake ni hizi cheche za haja ndogo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Leo kuna baadhi ya watu unawakuta mtu yuko kwenye ukuta wa mwenzake, ukuta wa mwenzake, wala hachuchumai, anasimama anajisaidia haja ndogo ukutani, hajali kama cheche zitarudi wala hajali. Sawa sawa? Naam. Kwa hiyo tahadhari inatakiwa kuchukuliwa wakati wa kujisaidia haja ndogo, kwa sababu sehemu kubwa ya adhabu kaburini sababu yake ni kutokujichunga na haja ndogo. Na hili tunalipata wapi? Hili tunalipata katika pokezi mbalimbali kutoka katika maisha ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Imekuja katika as-sahihain, katika sahih ya al-Imam al-Bukhari, na kitabu hiki ndiyo asahul kutubi baada al-Quran, ndiyo kitabu sahihi zaidi baada ya Quran. Baada ya sahih al-Bukhari kinafuatia sahih Muslim. Kwa hiyo kuna pokezi zimekuja katika sahih al-Bukhari, lakini vile vile katika sahih ya al-Imam Muslim, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam marra biqabrain, alipita akaona makaburi mawili. Marra biqabrain, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita kwenye makaburi mawili. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innahuma yu'adhaban, hakika waliozikwa katika haya makaburi mawili haya, hivi tunavyozungumza wanaadhibiwa, hivi tunavyozungumza wapo katika adhabu kali. Wama yu'adhabani bikabiri, na sio kwamba wanaadhibiwa eti kutokana na kosa kubwa, sawa sawa, au jambo kubwa ambalo ni gumu wao kuepukana nalo. Hapana. Amma ahaduhuma, ama wa kwanza, kaburi hili wa kwanza, fakana la yastabri'u min albaul, Alikuwa hajichungi na zile cheche za mkojo, hajichungi. Na hata kama mtu unachutama wakati wa kujisaidia haja ndogo, hakikisha unakuwa makini katika hivi vyoo vyetu hivi, unakuwa makini cheche zisikurukie. Wedha haijalishi katika miguu, haijalishi katika sehemu ambayo pia kile kiungo kinakuwepo. Tahadhari inatakiwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amma ahaduhuma, ama wa kwanza katika hawa wawili ambao wanaendelea kuadhibiwa, fakana la yastabri'u min albaul, alikuwa hajichungi na haja ndogo. Wa amma al-akhar, ama huyu wa kaburi jengine, fakana yamshi bin namima, alikuwa yeye akitembea na wenzake, tabia yake ni kuwasema wenzake. Na haya maradhi wengi wetu tunayo, na nimetoa mfano, kuna mtu alikuwa anatoa adhana takriban miaka 40 anatoa adhana, lakini hatma yake alipokuja kufa, hatma yake haikuwa nzuri. Mata ala al-kufri, alifariki aliyakuwa ni kafiri. Kwa nini? Na alikuwa ni muadhini wa msikiti. Muadhini wa msikiti miaka 40 anatoa adhana msikitini, lakini anakuja kufa hali ya kuwa amekosa kalimatu tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, bali anakufa hali ya kuwa anasema kuwa ana qad tabarra'tu mimma fi hadha alkitab, mimi ninawahakikishia na ninawashuhudisha kuwa mimi na yaliyomo katika Qur'ani mimi nayo mbali mbali. Baada ya kuzungumza maneno haya anakata roho. Familia yake inaulizwa, inasema kwamba shida kubwa aliyokuwa nayo huyu ilikuwa ni kwamba akitembea anafanya nini? Anawasema wenzake. Na mtu anaweza kuona kuwa si kawaida, na mwingine anapoona ndugu yake anasemwa na kusengenywa, yeye anachangia mada. Kuna baadhi ya watu wanajua kunogesha story, yani anaona kabisa hapa mwenzake anakindwa kindwa, anafinyangwa finyangwa, anasagwa sagwa, alafu yeye ndo anaenda kufanya nini? Kunogesha, naye anachangia. Mwingine hachangii, anakaa tu pale. Wa kwanza akasemwa, yeye yupo, wa pili. Na katika utaratibu wetu wa dini, arridha bil ma'siya ma'siya, arridha bil ma'siya ma'siya, kuona maasi yanafanyika na wewe ukaridhia, usichukie. Kitendo cha wewe kuridhia, na wewe unakuwa umeshiriki katika yale maasi, na wewe ni sawasawa umemteta ndugu yako Muislamu. Na madhambi haya Mwenyezi Mungu hasamehi mpaka yule aliyetetwa na kusengenywa hasamehi. Haya madhambi ndio siku ya Kiyama mtu anaondoka duniani, anaondoka na sala, na funga, na sadaka, lakini anakuja siku ya Kiyama kamsema fulani, kamteta fulani, yale yote aliyokuja nayo ananyang'anywa, anapewa ndugu yake Muislamu. Kwa hiyo tujichunge sana. Huyu wa kwanza kana la yastabri'u min albaul, yeye alikuwa anaona nijisaidie maisha yaendelee, hajichungi. Huyu wa pili heshima za wenzake ndio zimejaa katika mdomo wake, anazichafua chafua. Na kusengenya ni kosa kubwa kuliko hata zinaa. Kusengenya madhambi yake ni makubwa kuliko hata ya zinaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iyyakum wal ghiba, jiepusheni na kuteta. Fa innal ghibata ashaddu min zina, hakika kuteta na kusengenya madhambi yake ni makubwa kuliko hata madhambi ya zinaa. Fa inna ar-rajula qad yazni wa yastaghfirullah, mtu anaweza bahati mbaya Akafeli, akamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, Mwenyezi Mungu akamsamehe. Walakinna sahibal ghiba, lakini yule aliyemteta ndugu yake Muislamu, la yughfaru lah, Mwenyezi Mungu hamsamehi, hatta yaghfira lahu sahibuhu, mpaka yule aliyetetwa na kusengenywa asamehe. Kwa hiyo hadithi hii inatupa mfano wa baadhi ya watu waliokuwa wanaadhibiwa katika makaburi yao, lakini sababu ya wao kuadhibiwa ilikuwa ni kutojichunga na nini? Na haja ndogo. Kwa ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema istanzihu minal bauli, jamani, chonde chonde na mabaki na cheche za haja ndogo. Fa inna ammata adhabil qabri minhu, kwani sehemu kubwa ya adhabu kaburini mtu itampata kutokana na kuchukulia poa cheche za nini? Za mkojo. Na kuna baadhi ya watu wale ambao wanajisaidia katika vyoo hivi vya kusimama, Na wakati mwingine mtu anakuwa hana umakini, mwingine anaenda chooni anakuta labda anaenda anasimama tu. Hapana, hapana, fuata utaratibu aliouweka Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na katika pokezi hili ambalo lipo katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim kama tulivyosema, kuna khilaf kati ya wasomi. Wasomi kidogo wamepishana. Hao waliokuwa wanaadhibiwa ni Waislamu au hao waliokuwa wanaadhibiwa hawakuwa Waislamu? Hapa kuna tofauti kati ya wanachuoni. Wapo wanaosema kuwa hao waliokuwa wanaadhibiwa hawakuwa Waislamu, walifariki kipindi cha ujahilia, walifariki. Lakini wapo wanaosema kwamba hao waliokuwa wanaadhibiwa hapana, ni Waislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita Baqi' akauliza, leo kuna waliozikwa? Wakamwambia Rasulullah, leo tumezika watu wawili. Mtume ndio akapita katika makaburi yao, fulani na fulani, atakasema innahuma la yu'adhaban, hawa tunavyozungumza, hawa mliowazika leo, hawa hivi tunavyozungumza wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani bikabiri, na sio kwamba wanaadhibiwa kwa jambo ambalo lilikuwa ni zito kiasi hicho cha wao kutotilia umuhimu jambo hilo, hapana. Fakana ahaduhuma la yastabri'u min albaul, mmoja wao hajichungi na haja ndogo. Wa amma al-akhar fakana yamshi bin namima, mwingine yeye alikuwa anatembea anawateta wenzake. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Tunaingia hadithi iliyopokelewa na Suraqa ibn Malik radhiyallahu anhu. Suraqa ibn Malik huyu ni sahaba mkubwa wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini kabla ya kuwa sahaba alikuwa ni adui mkubwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tukio lake ni mashuhuri. Tunakumbuka wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anahama kutoka Maka kwenda Madina, huyu Suraqa ibn Malik aliposikia dau la Makuraishi, Makuraishi wametoa dau la ngamia 100 kwa yeyote yule atakayewaletea Mtume na rafiki yake Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu hayyaini, wakiwa hai au wamekufa. Suraqa ibn Malik kaliangalia lile dau kasema, hapana, dau kubwa sana. Amekaa pale na kijakazi wake, anasikia kuna mtu anasema nimeona maeneo fulani kuna kivuli kivuli hivi. Akamwambia kijakazi wake, niletee farasi wangu.
Kachukua farasi kapanda, anawahi kaenda kwenda kule. Abu Bakri ni Siddiq radhiyallahu anhu anaangalia, anamuona Suraka anakuja, anaambia ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, tumekwisha. Ya Rasulullah, tumekwisha, tumepatikana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtuliza Abu Bakri Siddiq radhiyallahu anhu, siwe na wasiwasi. Na hii ndio hali anayotakiwa kuwa nayo muumini. Unaweza ukawa katika tukio zito, tukio linakuchanganya, linaivuruga akili yako, network mara inasoma mara inapotea, jambo linakushughulisha. Wakati ule unatakiwa baada ya jitihada za kibinadamu mkabidhi hilo jambo Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam hata katika pango anamwambia Abu Bakar, ya Rasulullah, mmoja wao akiangalia kwa namna fulani anatuona ya Rasulullah. Mtume anamwambia Abu Bakar ni Siddiqi, ma dhannuka bithnain Allah thalithuhuma. Una wasiwasi gani wanapokuwa viumbe wawili alafu watatu wao ni Allah subhanahu wa ta'ala? Inna Allaha ma'ana, Allah subhanahu wa ta'ala yupo pamoja nasi. Ondoa wasiwasi Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu. Na ndio maana Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id al-Busiri anamsifia Mtume sallallahu alayhi wasallam na anayasifia mazingira yaliyokuwepo kati ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abi Bakr katika pango. Fasidqu fil ghari wasiddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma bil ghari min arimi dhannu al-hamama wa dhannu al-ankabut ala khairi al-bariyati lam tansuj wa lam tahumi wiqayatu llahi aghnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an 'alim min al-utumi. Sallu ala al-abi Muhammad. Anaonyesha Abu Bakari ana wasiwasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia tulia, tunaye Allah subhanahu wa ta'ala. Musa alipofika haya bahari hiyo, Firauni anakuja, watu wake wanasema inna la mudrakun, Musa tumepatikana, hatuna ujanja, Firauni ametushika. Musa anasemaje? Kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Nyinyi acheni hizo story, mimi nipo pamoja na Mola wangu. Hii hisia ndiyo anayotakiwa kuwa nayo muumini, kwamba yeye yastashiru ma'iyat Allah, anahisi katika matatizo yanapojitokeza baada ya kupambana yale mapambano ya kibinadamu, lakini tatizo bado lipo. Hilo tatizo anaamini upamoja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa Mwenyezi Mungu yupo pamoja naye katika matatizo yake. Ile hali inafanya nini? Inapoa. Ile huzuni inafanya nini? Inapungua. Na ndio maana tunaambiwa tumtegemee sana Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anafanya maajabu, anafanya maajabu kabisa. Ile kauli yake yakun fayakun, kuwa likawa. Mwenyezi Mungu ashindi, Mwenyezi Mungu ashindi kabisa. Sasa Suraka ibn Malik na farasi wake na silaha yake, Mtume na Abubakari wale, Abubakari anageuza macho yake, Suraka anakuja na farasi. Yule farasi wake akaanguka mara hizo mara mbili. Mara ya kwanza akaanguka, kapanda dau la ngamia 100. Manake ngamia mmoja wa kipindi kile cha Makuraishi ni sawasawa na V8 moja ya sasa. Ngamia mmoja. Sasa mtu anaambiwa tunakupa V8 100. Sallallahu alaihi Muhammad. Ukituletea Muhammad na rafiki yake wawe hai au wamekufa, una V8 100. Unafikiri joto la kupambana kuwapata Mtume na Abubakari linakuwaje? Na mtu ndo maskini, ule umaskini ule wa Allahumma salli, unaitwa ule umaskini ule wa kindakindaki, unaambiwa V8 100.
Hata ilipokuja ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasemaje? Inasema kwamba la an yahdiya bika Allahu rajulan wahidan khairun laka min humurin ni'am. Yani Mwenyezi Mungu akikupa taufik kupitia maneno yako akapata kuongozeka, kuongoka hata huyu mmoja katika waumini, yani katika kundi la watu wote hao, haya maneno yangu yakamuongoza mtu huyu mmoja tu katika ibada yake, katika maisha yake, hilo ni bora kuliko hata walenga mia wekundu wa kipindi kile, sawa sawa na zile V8 za kipindi kile. Lakini anajua thamani ya haya maneno na uzito wa hizi thawabu yule mwenye kuonja ile ladha ya utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwingine haya maneno tunayozungumza hayaelewi, anaona V8 kwa maneno kwa mtu mmoja tu ndio hiyo Sheikh Singa anaondoka nayo hapa, nikiondoka mmoja tu. Ndio maana mimi nasema darasa langu hata huyo mmoja tu yule akaelewa, mimi nina V8 yangu kwa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi Muhammad, sina wasiwasi, moyo wangu baridi nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tena bora kuliko, sio sawa sawa, bora kuliko. Suraka ibn Malik farasi wake anaanguka mara ya kwanza, anaanguka mara ya pili, ananyanyuka, anampanda farasi wake, anaelekea kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Fasakhat qadama, zikazama zile nyayo za farasi wake, ile miguu ya farasi ile ikazama chini. Akawa anahitaji msaada kutoka kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Yekatoka anamtaka Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu anabadilisha upepo, ma baina ghamdati aini wa intibahiha yughayyiru Allahu min halin ila halin. Mwenyezi Mungu kufumba na kufumbua, anabadilisha kila kitu, kufumba na kufumbua. Wewe umehudhuria darasa hapa, Mwenyezi Mungu atuhifadhi sote, lakini Mwenyezi Mungu, mtu anaweza akatoka tu hapa nje akaanguka chini amefariki. Kuna watu wanatoka asubuhi wanaenda kuoga chooni, mtu anaenda chooni kuoga kwa ajili ya kujiandaa kwenda kwenye ofisi yake, anaenda watu wanamkuta akaanguka chooni. Kuna maiti moja kama sio harufu Magomeni pale tusingeijua, na mtu alikuwa rafiki yangu sana, yule kijana tumekuwa naye, alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya IT, haya mambo ya kompyuta na nini, sawa sawa, mambo ya software, hardware, mtaalamu sana, mzima kabisa. Mpaka mara mwisho tunazungumza naye mzima, hana shida yote. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu haonekani. Ndio watu wanasema ngoja twende anapoishi, kwenda kule kwenye lile dirisha, harufu, mtu wa zamani kishaanza na kuvimba, lakini hakuwa na maradhi. Kam min sahihin mata duna iddatin, kam min saqimin asha hina min ad-dahr. Mtu mzima kabisa na uzima wake, unashangaa bwana, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ndio maana masahaba wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi walikuwa na maneno yao wakiyatumia, idha asbahta fala tantadhir almasa, ukiona asubuhi umeamka usiamini kwamba jioni utafika, na ukiona jioni umefika usitaraji kama asubuhi utafanya nini, utaiona. Na ndio maana walikuwa wanapambana sana katika amalul khairat, katika kufanya mambo ya kheri walikuwa wanapambana. Mtume akamwambia Suraka, nitakusaidia. Yeye na farasi wake wanazama, nitakusaidia kwa sharti moja, usiwaambie chochote Makuraishi kuhusiana na mimi. Akamwambia Rasulullah, akamwambia ya Muhammad, Muhammad, mimi sisemi lolote. Akamsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akarudi akakaa zake kimya. Ameona Akose dau la ngamia 100, V8 100. Kwa sababu gani? Kwa sababu alisaidiwa na nani? Mtume sallallahu. Akakaa baada ya fathu Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda kukomboa mji wa Makka. Suraka ibn Malik anasilimu mbele ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Anasilimu Suraka, na Suraka hasuna islamu, Uislamu wake ukawa mzuri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akambashiria ukombozi katika miji ile ilikuwa inatawaliwa na Waroma hawa. Akamtabiria, wewe utakuwa utashuhudia mji fulani ukikombolewa, wewe Suraka. Na kweli fatahaqqaqat bisharatu nabii sallallahu alaihi wasallam, alishuhudia Suraka. Leo Suraka anatusimulia hadithi ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na kwa kuwa ameslimu na amemuona Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, Suraka ni adalu, ni mwadilifu, na pokezi zake tunafanya nini? Tunazipokea. Lakini alikuwa ni katika watu ambao wana uadui mkubwa na Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Suraka anasema, wa an Suraka ibn Malik radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Suraka ibn Malik, Mwenyezi Mungu amridhie, tunamwombea na dua, Mwenyezi Mungu amridhie. Qal, Suraka anasema, allamana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ametufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam fil khala, tunapokuwa katika maeneo ya kujisaidia. Maelekezo haya anayatoa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yeyote yule ambaye anakuwa yupo mahala pa kujisaidia, anatakiwa afanye nini? An naquda ala al-yusra, tujiegemeze wakati wa kujisaidia, tuwe tumeegemea zaidi mguu wa kushoto. Yaani wakati unajisaidia egemea zaidi kwenye mguu wa kushoto. Wanansiba al-yumna, ule wa kulia ule usipate tabu nao, usiuchoshe, uchoshe mguu wa nini? Wa kushoto. Sallallahu ala Abi Muhammad. Sunna hii tunaifanyia kazi. Mtu anaenda tu eneo la kujisaidia anajisaidia. Mtume ameelekeza tena. Suraka ibn Malik anasema an naquda ala al-yusra, tuegemee zaidi wakati wa kujisaidia. Wakati ule umechutama, chutamia mguu wa kushoto. Wanansiba al-yumna, wa kulia tusiupe nini uzito sana. Sawa sawa, uzito tuuelekeze wapi? Kwenye mguu wa kushoto. Rawahu al-Baihaqi, hadithi hii imepokelewa na al-Imam al-Baihaqi bisanadin dhaif, kwa sanadi dhaifu. Naam, hadithi hii inatufundisha nini? Hadithi hii inatufundisha kuwa ni sunna wakati wa kujisaidia haja ndogo ama haja kubwa, kuelekeza nguvu zako kuchutamia, kuegamia mguu wa kushoto na kuruhusu kutouchosha mguu wa kulia. Ni sunna kufanya hivyo. Kuna sunna nyingi hatuzifuati za Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wakati wa kuchutama, chutamia, yani weka nguvu zako, uzito wako kwenye mguu wa kushoto. Na Dr. At-Tabib Muhammad Ali Al-Barri, doktori huyu ni dokta, ana PhD. Sawa sawa, yani yeye ni daktari lakini pia ana PhD. Unajua kuna mwingine ni daktari wa digrii moja, daktari digrii mbili, sawa sawa. Huyu ana PhD. Anasema kwamba inna ahsana tariqatin fiziolojiyatin liqada'i alhaja liikhraj alfadalat aljulus ala al-ard walittikai ala ar-rijl al-yusra. Njia bora ya kutoa ile haja iliyopo katika tumbo, njia bora ni mtu Wakati amechutama awe amewekeza nguvu zake kwenye mguu wa kushoto. Hii ni njia bora. Sawa sawa? Naam. Anasema kwa nini? Anasema wadhalika kulluhu min asbabi suhulati khuruji alfadalat, yani njia nzuri zaidi ya utoaji wa haja, ukitaka haja yako itoke vizuri zaidi, iwe haja ndogo haja kubwa, wekeza uzito kidogo kwenye mguu wa nini? Wa kushoto. Hapa tunaona utukufu wa maneno ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, wama yantiqu ani alhawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Mtume atamki kwa matashi yake, akitamka basi huo ni wahi kafunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ilitakiwa tuwe na vitengo maalum vya tafiti za Kiislamu. Tunayasoma maneno ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, tunayasoma maneno yake. Kwa nini Mtume aseme wakati wa kujisaidia tuwekeze nguvu zetu, tuwekeze uzito kidogo kwenye mguu wa nini? Wataalamu wakae wafanye tafiti, waseme haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yana maana gani? Halikadhalika katika Qur'an. Mimi niwaambie hata hawa ndugu zetu mnaowaona, mnaona juzi NASA wameenda wamezunguka kwenye mwezi, NASA Artemis 2, wataalamu wanne akiwemo yule Christina mwanadada. Mtu anaweza akaona hawa mbona nguvu kubwa wanawekeza kwenye utafiti. Waislamu ndo tunatakiwa tuwekeze zaidi katika utafiti. Waislamu tunatakiwa tuwe watafiti. Ukisoma maneno haya ya Mtume ujiulize kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya watu wao walikuwa wanaamini tu bila tafiti. Wapo. Kuna mtu mmoja alisoma maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayosema atakayeamka asubuhi kabla kula chochote akala tende saba min ajwatil Madina, katika zile tende ajwa. Manake tende zipo za aina nyingi. Kuna tende zinaitwa ajwa, tende tamu kabisa zile za pale Madina, sio za pale Kichangani, za wapi? Wala sio za Mtoro. Min ajwatil Madina, sallallahu alaihi Muhammad. Tende saba, huyo falan yadhurruhu sihrun au sumun, huyo hatodhuriwa na uchawi au sumu. Uchawi au sumu. Leo wachawi wanatuchezea kwa sababu tumemwacha Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kuna mmoja katika miamba alifanyiwa dhihaka na hawa wasiomwamini Mwenyezi Mungu. Wakamuuliza, wewe unaamini maneno ya mtume wako? Akasema mimi ndio naamini. Mtume amesema nini? Akasema mtume wako amesema atakayeamka asubuhi akala tende saba katika ajwatil Madina, zile tende za Madina, huyu hatodhuriwa na uchawi wala sumu. Wewe unaamini maneno haya? Sema mimi naamini. Maadam kasema sayyidul khalq, sayyidul anam, ashraful anam, Sayyiduna Muhammad salawatullahi amesema maneno haya, mimi nayaamini. Sema unaweza ukala tende saba hapo alafu tukakupa sumu kidogo unywe tuone kama kweli wewe. Akasema maadamu hayo maneno kayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam na yapo katika vitabu sahihi, mimi niko radhi kunywa. Sawa, wamka asubuhi akala zile ajwa, akafata anipeni hiyo sumu, wakampa sumu ya kawaida. Sasa mimi sitaki, mimi nataka ile sumu ile yenyewe ile ambayo mtu akinywa hamalizi dakika anaondoka, ile mimi ndo naitaka. Yule mtu akapewa kanywa na hakuna kilichomtokea. Sallallahu alaihi Muhammad. Si imani zetu hizi tia tia maji. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hizi imani zetu hizi leo tu tuna mashaka ile na ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si nzi akiingia akidema katika chombo cha mmoja wenu katika kinywaji, basi amzamishe. Nani anamzamisha nzi hivi sasa? Nani anamzamisha nzi hivi sasa? Lakini maswahaba na wale wenye imani ya kweli Mtu apate tabu. Amesema nani? Mtume Muhammad salawatullah. Yani tiketi ni mtume tu basi. Kasema Mtume sallallahu basi, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Shida yetu sisi, na ndio maana hata katika darasa lililopita nilisema shida yetu sisi hatuna yakini na Mwenyezi Mungu, hatuna imani ya kweli ile Mwenyezi Mungu, ile hofu ya Mwenyezi Mungu hatuna. Ndio maana mambo yetu yote yanafanya nini? Yanaharibika. Lakini tungekuwa na yakini na Mwenyezi Mungu, tukawa na hofu na Mwenyezi Mungu, wallahi tungeona mambo yetu yanafanya nini? Yanaenda. Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Tungekuwa na yaqini na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Suraqa ibn Malik ametufundisha hivi, wasomi walitakiwa wakae. Unajua hivi sasa tumekuwa tuna utegemezi wa kielimu. Hivi sasa tuna utegemezi wa kielimu. Hapa nataka niweke wazi kidogo. Yaani sisi Afrika hasa Tanzania hatujafikia ile stage ya kuproduce knowledge, ya kuzalisha elimu mpya. Nazungumzia kwenye mambo ya dini, sizungumzia hayo mambo mengine. Hayo mengine nawaachia wengine. Mambo ya dini katika fiqhi, sisi kazi yetu ni nastauridi, tunakopi na kupesti tu kutoka, hatufanyi i'malu la akli, akili yetu kufikiri, kuzungumza mambo na kuweka sera za kidini ambazo zinatoka katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na zinalingana na mazingira yetu, maisha yetu, jamii yetu. Lakini sisi kila kitu tunafanya nini? Hata muujiza wa Qur'ani katika hadithi hii bado tunakopi kutoka nje, kwamba huyu doktori sio Mtanzania, huyu sio Mwafrika huyu. Sasa ni wa wapi? Waarabu. Yeye ndo kakaa kafanya, sisi tunaenda kuchukua kutoka kwao. Sisi tunatakiwa tuwe na marakizul buhuth, tuwe na centers, vituo vya research, vya tafiti. Tusione kwamba vituo vya tafiti ni kwa ajili ya wenzetu, vituo vya tafiti vyetu. Tunafanya tafiti za kidini. Wenye uwezo wa kufanya tafiti wakusanywe, wawezeshwe wafanye tafiti, na sisi tutoe, tu produce maarifa, tu produce knowledge, tuzalishe elimu itakayowasaidia na wao Waarabu wachukue kutoka kwetu. Si kila siku tutakuwa tunachukua kutoka kwao tu peke yao, eh? Lakini hili linahitaji hofu ya nani? Mwenyezi Mungu. Hili linahitaji yaqini, watu wajali mambo yao na wasione kwamba wakijali wanamjali yule anayesema, bali wanatekeleza maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wa an Isa ibn Yazdad au Azdad, na kutoka kwa Isa ibn Yazdad au Azdad, an abihi, kutoka kwa baba yake mzazi, radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amridhie yeye pamoja na baba yake. Yeye ni sahaba, baba yake sahaba, Mwenyezi Mungu wote awaridhie. Qal Isa ibn Yazdad amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, idha bala ahadukum, atakapojisaidia haja ndogo mmoja wenu, falyanturu dhakarahu thalatha marrat, aikungute ile dhakari yake mara ngapi? Mara tatu. Aitingise ile dhakari yake, farji yake mara ngapi? Amina, wewe tunafanya sunna hii. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Idha bala ahadukum, anapojisaidia mmoja wenu akamaliza kujisaidia, falyantur, aikungute. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mzee wangu, pengine miaka yako yote ulioishi ndio hadithi unaisikia leo, ndivyo sivyo? Anakubali safi kabisa hiyo kukiri kwamba ili jambo kweli mimi nilikuwa sifanya nini, sijui. Na zaidi ya miaka 60 na kitu 70, sema hii hadithi ndio anaisikia leo. Anapojisaidia mmoja wenu akamaliza, akungute, atikise mara ngapi? Mara tatu. Rawahu Ibn Majah bisanadin dhaif. Hadithi hii ameipokea al-Imam Ibn Majah kwa sanadi dhaifu. Tunapata faida gani katika hadithi hii? Kwa maana kukunguta, kutikisa kiungo chako kinachotumika kutolea haja ndogo, kukitingisa mara ngapi? Mara tatu. Lengo lake ni kuhakikisha kuwa hayabaki, hakuna mabaki ya haja ndogo ndani. Hayabaki mabaki ya haja ndogo ndani. Na hata katika uogaji wa janaba, Mungu akipenda, darsa inayokuja tutakuja kusoma kuhusiana na uogaji wa janaba, mlango bab al-ghusl wa hukmu al-junub, mlango unaotufundisha kuoga na hukumu ya janaba. Tutaangalia tunaogaje janaba, hukumu ya janaba ikoje katika darsa ya Ijumaa inayokuja, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na afya. Sawa sawa? Naam. Wakati mtu amepatwa na janaba, manii yale yamefanya nini? Yametoka. Sheria inasema ni vizuri kabla ya kuoga ajisaidie kwanza haja ndogo. Ajisaidie haja ndogo. Kwa nini ajisaidie haja ndogo? Ile haja ndogo isafishe, kusiwe na nini? Na mabaki ya nini? Sawa sawa? Na tutakuja kusoma katika janaba. Hapa baada ya mtu kujisaidia haja ndogo, sheria inamtaka afanye nini? Akungute mahala inapotokea haja ndogo mara tatu. Na kufanya hivyo ni sunna. Kufanya hivyo ni sunna, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza hapa, falyantur, aikungute mara tatu. Sawa sawa? Naam. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Tumalizie hadithi ya mwisho katika mlango huu. Hadithi hii imepokelewa na Abdullah ibn Abbas. Anna Nabiya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam saala ahla Quba, aliwauliza wakazi wa mji wa Quba. Quba tunafahamu mji maarufu. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anatoka anahama kutoka Maka kwenda Madina alipita pale Quba. Sawa sawa? Naam. Aliwauliza Mtume sallallahu alayhi wasallam wakazi wa Quba. Faqala, akasema, inna Allaha yuthni alaikum, hakika Mwenyezi Mungu anakutajeni kwa uzuri sana na kusifieni Allah subhanahu wa ta'ala. Faqalu, wale wakazi wa Quba Waislamu wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna nutbi'u alhijarata bilma, inna nutbi'u alhijarata alma, sisi baada ya kujisaidia haja ndogo tunapojisafisha kwa kutumia mawe, basi baada ya mawe huwa tunajisafisha na nini? Na maji. Kwa hiyo njia nzuri ni kutumia wakati wa kujisaidia kutumia mawe, sawa sawa, kwa mujibu wa hadithi hii. Alafu baada ya kutumia mawe unafuatishia kwa nini? Kwa maji. Lakini hivi sasa teknolojia imefanya nini? Imeendelea. Sasa hivi kuna nini? Mzee wangu anasema sasa hivi ukienda vyoo utakuta kuna nini? Kuna tishu. Mtu anaenda tu pale anaona hakuna haja ya, anatumia tu tishu ile, kafanya nini? Kamaliza. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifia wanaochanganya vitu vingapi?
Vitu viwili wanaitumia, kwa mfano nyenzo hizi za kujisaidia mbali na maji, lakini baada ya kutumia wanatumia nini? Maji. Allah subhanahu wa ta'ala aliwasifia hawa watu wa Quba kwa kusema fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Fihi, katika mji wa Quba wapo watu, rijalu, kuna vidume hao, yuhibbuna an yatatahharu, wanapenda kujisafisha, wanapenda kuwa wasafi. Wallahu yuhibbul mutahhirin, na Mwenyezi Mungu anapenda wale ambao wanakuwa ni wasafi, wanajisafisha. Sawa sawa. Naam. Kwa hiyo katika kujisaidia, baada ya kujisaidia ni muhimu kuchanganya. Njia bora zaidi ni kutumia nyenzo zile pamoja na maji, kutotegemea nyenzo peke yake. Sawa sawa. Naam. Wallahu wa rasuluhu alam. Na huu ndio ukamilifu wa kujisaidia. Baada ya kuyazungumza hayo, sawa. Maswali matatu. Naam, Sheikh wangu. Niyapunguze au?
Umeongelea kuhusu hajara, yani mawe. Tunajua mawe matatu.
Ndio. Naam.
Sasa vyoo vyetu hamna mawe na tishu waraka, na tunajua kwamba ule waraka unafyonza, unaweza ukautengeneza ukaunafyonza kama vile jiwe.
Ndio. Ndio. Sawa.
Je, tunaweza tukapata sunna hiyo kama walivyosifiwa watu wa Quba?
Naam. Sawa sawa. Sawa. Haya, naanza kujibu. Mzee wangu ameuliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsaidiaje Suraka wakati anazama yeye na farasi wake ardhini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkabili Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkabili Mwenyezi Mungu amuokoe Suraka, sababu ile ilikuwa ni adhabu, Mungu alikuwa anamwadhibu. Mwenyezi Mungu anamuokoa mtume wake. Inasemaje ile katika surati Yasin? Min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum. Mwenyezi Mungu anamuokoa mtume wake katika njama za maadui wakishirikiana na shaitani dhidi ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Yeye anataka kumrudisha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mikono, katika makucha ya maadui. Mwenyezi Mungu anamwadhibu kwa kumzamisha yeye na farasi wake. Alipoona la malja, hakuna kimbilio, huyu huyu anisaidie, mtume lake lilikuwa neno tu. Na nyewe mnamfahamu Mwenyezi Mungu akiambiwa na mtume wake Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mtume akisema lake kwa Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu anawaambia alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. La udhkar illa dhukirta ma'i, hutajwi, sitajwi mimi isipokuwa utatajwa pamoja na mimi. Wa dhamma al-ilahu isma an-nabiyyi ila ismihi idha qala fil khamsi al-muadhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Huyu anayemwambia wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, nitakupa mpaka useme wewe uridhie. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tunaona ya Rasulullah, tunaona unapata tabu, unahangaika hangaika, unatamani uelekee alipokuwa anaelekea mzee wako Ibrahim. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Siwe na wasiwasi, tutakuelekeza kule unapoparidhia wewe Mtume Muhammad salawatullahi wasalam. Neno tu la Mtume sallallahu alayhi wasallam lilimuokoa Suraka katika adhabu ile ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Nafikiri tupo pamoja mzee wangu. Naam. Kuna maswali mawili yameulizwa pale. Swali la kwanza kuhusiana na binti ambaye sio Muislamu, ameslimu, ameingia katika Uislamu. Je, walii wake, msimamizi wake katika ndoa ni nani? Huyu ameingia katika Uislamu na anatakiwa apate walii wa kumwozesha. Walii wake ni nani? Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ameweka utaratibu, amesema kwamba as-sultanu waliyun liman la waliya la, kiongozi wa kidini ndiyo walii kwa yeyote yule ambaye hatokuwa na walii. Na hapa waliopewa dhamana ya kusimamia ndoa ni alqadha, ni mahakama ya kadhi. Leo kuna vishoka wengi, leo kuna vishoka wengi, na mimi hapa sasa nizungumze kama mkufunzi kutoka mahakama ya kadhi Tanzania, mkufunzi katika masuala ya ndoa. Kuna vishoka wengi ambao wanajipa uwalii ambao hawastahili. Mtu kwa kujiona yeye ni imamu tu, kwa kujiona yeye ni mwalimu wa madrasa, basi binti kaslimu yeye anachukua dhamana, mimi namfungisha ndoa, mimi nafaa kuwa walii. Hapana, kuna utaratibu maalumu. As-sultanu waliyu man la waliya la, sultani ni msimamizi katika ndoa kwa yule ambaye hana, na huyu aliyeslimu hana msimamizi, msimamizi wake ni kadhi. Kadhi ndio anatakiwa kusimamia ndoa ile. Mimi siku moja ishatokea zaidi ya mara mbili katika msikiti mmoja mjini tu hapa na msikiti mwingine maeneo ya huku Mwananyamala. Nimeenda kutoa khutba ya Ijumaa ndoa. Mtu umeenda lengo lako kutoa khutba, baada ya khutba ukafanye mambo mengine, baada ya khutba ndoa, jambo zuri. Ngoja nihudhurie sasa ufungaji wa ndoa nipate na mimi thawabu za kuhudhuria jambo la kheri. Unapigwa pale, inapigwa Qur'ani, nasoma Qur'ani. Shekhe, sasa utaozesha. Sawa, nitaozesha. Walii wake yuko wapi? Huyu binti amefanya nini? Amesilimu. Mmewasiliana na kadhi? Hapana, hapana, fuateni taratibu. Kwa hiyo katika hili shekhe, binti ambaye sio Muislamu akasilimu, wakati wa kuozeshwa ukafika, anahitaji kuolewa, walii wake ni kadhi. Walii wake ni nani? Yoyote asiyekuwa kadhi akaja kufungisha ndoa hii bila ya ruhusa ya kadhi, anapata madhambi. Anapata nini? Madhambi. Kwa hiyo hili lieleweke. Sultanu waliyu sultani, mahakama ya kadhi ndiyo yenye dhamana ya kusimamia ndoa zote, sawa sawa, hasa kwa wale ambao hawana mawalii. Na hata kuozesha, anatakiwa kuozesha ni baba wa binti, wale ambao wana mawalii. Anayetakiwa kuozesha ni baba wa, sio mjomba. Na hata kaka akiwepo, mzazi anapokuwa yupo, hatakiwi kaka kufungisha ndoa bila ya ruhusa ya nani? Ya baba yake. Baba akiwepo, baba anatakiwa afanye nini? Afungishe ndoa. Sawa sawa. Allahu wa rasuluhu a'lam. Swali la pili B, Katika maswali yako ameuliza, je, wanandoa waliopo katika ndoa, ikatokea mume akamwambia mke wake kwamba ikitokea umeenda kufanya tendo la ndoa na mwanaume mwingine, kufanya zinaa na mwanaume mwingine, siku hiyo wewe sio tena mke wangu. Talaka ngapi? Talaka tatu. Hiyo inaitwa at-talaq al-muallaq. At-talaq al-muallaq, talaka iliyotungikwa na jambo. At-talaq al-muallaq. Ikitokea yule mke akafanya tendo la haram, zinaa, hata kama mume wake hajui kwamba amezini, ndoa ile imefanya nini? Ndoa imevunjika, hakuna tena ndoa. Na sio zinaa tu, akamwambia usiingie nyumba ya jirani yako, usiende kwa dada yako, sawa sawa, usiende kwa fulani, ukienda ndiyo talaka yako. Kwa kitendo cha mke kwenda pale alipokatazwa na mume wake, basi talaka inafanya nini? Inakuwa imetokea na ndoa inakuwa. Na kama alikusudia ni talaka tatu, ni tatu. Katika sheria yetu ya dini, mtu akitoa talaka tatu kwa mkupuo, sheria inazingatia kama tatu. Na hili ameliasisi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kwa mtu akitoa tatu tatu, akitundika talaka, mke akafanya lile jambo lililoegemezwa kwenye talaka, ndoa hapo hakuna. Na sio sharti eti mume kujua. Yaani kinachotakiwa ni yule mwanamke kutenda kile kitu. Akitenda tu basi talaka inakuwa imefanya nini? Imepatikana na ndoa hakuna. Akakaa kimya, hakumwambia mume wake kwa sababu anapenda kuendelea katika ndoa. Akakaa kimya, amefanya jambo ambalo kaambiwa ukilifanya utakuwa umeachika, akafanya, hakumwambia mume wake. Mume hajui kama mkewe kafanya. Yule mume kwa kutokujua hapati dhambi. Huyu mwanamke kwa kuficha siri, kwa kuficha uchafu alioufanya, anapata madhambi yote ya zinaa. Yeye kwake anazini tu pale. Nimeeleweka au bado? Nafikiri nimeeleweka, eh? Naam. Kwa hiyo haya mambo ya ndoa na talaka ni mambo ambayo ni very sensitive, yako yanahitaji kupewa nafasi kubwa ya kuelezwa. Lakini pamoja na ukubwa wake, mimi nilikuwa napendelea zaidi kuzungumzia kuhusiana na changamoto za ndoa, sawa sawa, na namna ya kukabiliana nazo, kwa sababu ndiyo talaka tatu ni tatu sijui hivi, lakini hizi changamoto za ndoa, watu leo wanaishi katika ndoa, mtu yupo katika jahannam, kutoka hawezi, kukaa hawezi, moja haikai, mbili haifanyi nini, yumo ndani ya ndoa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tunakuja shehe wangu, sio na wasiwasi, huu muda wa maswali na nakuja. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujichunge sana na talaka. Yaani mume usio mwepesi kutoa talaka. Yaani hata kama akikukasirisha vipi, usiwe mwepesi kutamka talaka. Hata ya maneno bana, nitakupa talaka yako, sio mazuri. Sawa sawa. Mwanamke anakaa pale anasema hey, hapa muda wote tu red card, muda wote anakuwa yani hana sema, yani mume wangu mimi kitu kidogo tu talaka, kitu kidogo talaka, anakuwa hana amani. Tafuta njia nyingine ya kumaliza mgogoro unapojitokeza, sio kukimbilia kutamka talaka. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Swali la nne, shekhe wangu hapa ameuliza, je, sisi kwa sasa tuna maendeleo ya teknolojia, mawe tena tumekuwa tufanye nini? Je, tunapata thawabu? Wasomi wanasema yaqumu maqama alhajar kullu jamidin tahirin qali'in linnajasa ghairi muhtarami. Sasa yaqumu maqama alhajar, kinachukua nafasi ya jiwe Kullu jamidin, kila ambacho hakina sifa ya maji maji, kila ambacho hakina sifa ya maji maji, kullu jamidin tahirin, ambacho sio najis, sawa sawa, qali'an linnajasa, kina uwezo wa kuiondosha ile najisi, ghairi muhtaramin, hakiheshimiki. Usije ukachukua silesi ukaondoshea nini najisi. Lazima kile kinachoondoshea najisi kiwe ghairi muhtaramin, hakiheshimiki katika jamii. Tumeelewana vizuri eh? Naam, wallahu wa rasuluhu a'lam. Shekhi, wewe na mzee wangu, bismillah, ndo maswali yenu ya mwisho, muda umeisha. Bismillah. Wa alayhi salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katika lile swali la pili la huyu bwana
Naam, naam,
kuhusu kadhi, kwamba kadhi yeye hakupata taarifa, imamu akafungisha ndoa.
ndiyo, naam.
Je, ukisema kwamba yule anapata dhambi, je, ile ndoa inaswihi?
Ndoa ili iswihi ina nguzo. Ndoa ili iswihi ina nguzo. Zinapokosekana nguzo, ndoa hakuna. Shekhe anauliza, aliyefungisha ndoa sio walii, ni kishoka aliyevaa nguo ya uwalii. Haijalishi awe mwalimu wa madrasa au imamu msikitini, sawa sawa. Kadhi yupo na anapatikana, hakuna beria, hakuna uzio wa kumfikia kadhi, akajipa dhamana ya kufungisha ndoa, huyu anakuwa amebeba dhima kubwa sana, kwa sababu yeye anakuwa anapata dhambi za kile alichokifanya. Wale kwa kutokujua Mwenyezi Mungu anafanya nini? Tumeelewana vizuri eh? Lakini baadhi ya wasomi wakasema inatakiwa ifanye nini? Tumeelewana vizuri eh? Ithibitishwe kwa kukamilishwa zile nguzo zake, ithibitishwe kwa kukamilishwa zile nguzo zake. Nafikiri nimeeleweka hapo eh? Naam. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wale vishoka wengi ambao wanapenda kufungisha ndoa za mabinti ambao hawana mawalii, wamuogope Mwenyezi Mungu, wawaachie wenye dhamana ya kufungisha ndoa wale ambao wamethibitishwa kisheria wafungishe ndoa. Na makadhi hivi sasa wanapatikana. Makadhi wanafanya nini? Sheria ina mlango mmoja unaitwa at-tahkim, katika mazingira ambayo kadhi ni vigumu kumpata. Sawa sawa, inaitwa nini? Tahkim. Tahkim hapa wewe unapewa, unaveshwa joho la uongozi, kwa sababu yule kiongozi kupatikana kwake ni shughuli, hapatikani. Sawa sawa. Naam, katika mazingira haya kuna njia hii ya tahkim. Wengi wanapenda kusema muhakkam, kwamba yule mwanamke anakuambia hakamtuka wa wallaituka, nimekufanya kuwa ni hakim kiongozi wangu na nimekufanya wewe kuwa walii wangu. Wewe utasema qabiltu, nimekubali uongozi na uwalii. Pale wewe unakuwa ni muhakkam, pale unakuwa wewe nani? Lakini unakuwa muhakkam katika mazingira ya dharura, pale ambapo kadhi kupatikana kwake kuna nini? Kuna changamoto, jitihada zimefanyika hajapatikana. Lakini kwa sasa makadhi wanapatikana, makadhi mikoa yote wapo, wanapatikana. Sawa sawa. Naam. Lakini jingine niwaambie, ili mnajua linatokana na nini? Hili linatokana na kwa sababu watu hawatutaki kuifahamu elimu ya ndoa. Sawa sawa. Ngoma segere lile la harusi linaandaliwa miezi 6 kabla, lakini ikishafika wiki moja mbili kabla ya ndoa, sawa sawa, naam, siku moja tena shehe, unaweza ukapigiwa simu leo leo, bwana, leo kuna ndoa bwana. Kuna siku nimeambiwa hivyo, Sheikh Singa bwana, kuna ndoa hapa bwana ya ghafla. Nikamwambia samahani jamani, ndoa ya ghafla tena eh? Kuna ndoa za ghafla kweli, unaona hii kweli ni ya ghafla, lakini ndoa mpaka ina nini? Pilau limeandaliwa hivi, pilau ni la leo leo jamani eh? Pilau linahitaji mchango. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tumeelewana vizuri eh? Makadhi wanapatikana, tuwape nafasi zao. Wengi wanaingia katika hili eneo la ufungishaji ndoa na wakati hawana sifa, njaa. Kwa sababu kwenye ufungishaji wa ndoa kuna laki pale. Sasa pale kuna cheti pale shilingi laki sijui kuna nini? Njaa. Lakini kuna watu maalumu ambao wamepewa dhamana ya kufungisha ndoa kwa wale ambao hawana mawalii. Wale ambao wana mawalii, maimamu wengine, walimu wa madrasa na kila mwenye taaluma ya dini akafanya nini? Akaongoze ule utaratibu wa ndoa. Lakini kwa hawa ambao hawana mawalii, utaratibu ufanye nini? Ufuate. Wallahu wa rasuluhu alam. Swali la mwisho. Aya, mzee wangu kwa heshima yako. Naam.
Mimi bwana, yaani nimefika sehemu kijijini, maji ya kuoga tunakwenda mtoni,
Naam.
maji ya kuoga mtoni. Sasa kabla ya kwenda kujitumbukiza mtoni, nimekojoa wima, nimekojoa nini tayari, kwenda zangu mtoni, nimeoga, natoka napakaa sabuni, naoga tena mtoni. Basi mimi mambo tayari safi au?
Maji ya mtu ambayo innal maa idha balagha alqullataini lam yahmil alkhabath, maji yakifikia kullataini hayabebi nini? Najis. Sawa sawa, maji yakifikia kullataini hayabebi najis. Na kama uko porini, porini kuna majani, porini kuna nini? Kuna majani, porini kuna magome ya miti. Sawa sawa. Naam. Katika maeneo ambayo kuna fukwe, kuna nini, kuna vile vidude vya ufukweni vile ambavyo unaweza ukavitumia kufanya nini? Kujisafishia. Yaani swala la kujisafisha kuhusiana na haja ndogo hilo halina msalie Mtume. Mtu asipochukua tahadhari zote ataingia katika adhabu kaburini. Na adhabu ya kaburi ni haq, annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya. Yani tahadhari katika kujisaidia hasa haja ndogo na haja kubwa, tahadhari zote za kisheria zinatakiwa zifanye nini? Zizingatiwe. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wa dharura tuqaddaru biqadariha, na dharura itaangaliwa kweli hii ni dharura. Maana kuna watu wengine wanatengeneza dharura hadi katika riba. Tubana dharura, dharura, dharura. Takuja kueleza dharura ni nini katika sheria. Lazima kila mtu ajue dharura ni nini. Maana sio kitu dharura, sio kitu, hapana. Swali la mwisho Sheikh.
Sijui kama nimechanganya sijaelewa. Wakati uliopita uliuliza mtu swali kwamba inaruhusiwa kuoa wanawake wa Kikristo ambao wamesilimu,
Ndio.
sema kwamba wanafaa, lakini kwa wale ambao watafuata Injili ambayo imechaguliwa.
Naam.
Sasa hawa sasa hivi watu wa Injili ambayo imechaguliwa Kikristo na Waislamu na wanaolewa, sasa hii
Nimesema katika darasa iliyopita inafaa kumuoa binti ambaye ni Mkristo au Myahudi mwenye vigezo. Nikasema katika kuoa kuna vigezo vitano. Nasabu yake, kusiwe katika nasabu yake kuna mauzauza, sijui kuna nani aliritadi, sawa sawa, imekatika katika na wale ahlul kitabu. Uwe ukoo wake unanyooka moja kwa moja kwa wale ahlul kitabu. Pili, nikasema mafundisho anayoyafuata yawe ni mafundisho ambayo hayajaingizwa mikono. Leo tuna agano la kale, tuna agano jipya, sawa sawa. Sasa hayawezi kuwa maneno ya Mwenyezi Mungu ya kale mapya. Maneno ya Mwenyezi Mungu yenyewe yamethibiti, hayabadiliki, sawa sawa. Tatu, tabia, asiwe muhuni, asiwe mzinzi, asiwe mnywa pombe, kwa sababu sheria imesema awe na tabia ya kujihifadhi na kujiheshimu. Nne, tumesema kuwa huyu ahlul kitab, huyu mwanamke huyu ahlul kitab, kuolewa kwake kusilete madhara kwa Waislamu, kusilete madhara kwa Waislamu. Kwa akiwa hajatimiza moja katika hivi hafai kuolewa. Akiwa hajatimiza moja katika haya masharti hafai kufanya nini? Kuolewa. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Jamani, muda umeenda na tuchunge hisia za wengi.
Tusome leo, tusome Alam Nashrah na Qul huwallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka.